Be grateful. Hata hii maandamano awachane nayo. Ashukuru tu Mungu aseme thank you God, huku nifanya president. Nimeona hii shida zote iko Kenya. Wacha Ruto apambane nayo. Na I mean, I'm saying this from my deepest of my heart. Yeah? Because of his age and the problems alikuwa nayo. Mwenye ameweka dini Kenya mzima kwa muda mfupi, kwa hiyo serikali ile ya juzi ya miaka 5, sasa akuwe tena ni patrol yako na huko president. Mwendeni huko mpambane, leteni sheria. Mimi nilifanya yangu, fanyeni yenu, mumalize, musuluhishe. Sisi na mzee wetu Raila, sisi tutakuwa huku nje tukipigana story, kusema ilikuwa aje, ilikuwa namna hii namna hii, lakini huko bunge nyinyi mtuwakilishe. Mimi nikiwa na issue yenye nataka kuongeza kwa hiyo kitu, mimi natafuta Kagogo ama nitafute Adams ama nikutafute team ama Caroline. Nyinyi ndio mko ndani sasa, mnafanya ceremony huko manake sana, mtufanye hiyo gavana na sisi na wengine tufanye maendeleo. Mambo ya maandamano tuwachane nayo, ama namna gani? Tufanyane heshima. Maandamano haiwezi suluhisha kitu, kuongea na kufanya hiyo sheria ndio itatupa. Ninaona saa hizi kuna mjadala ya kwamba hakuna pesa katika taifa. Si kwamba hakuna pesa, pesa yote inabebwa na deni. Ile deni ilichukuliwa na zingine, deni zingine zilichukuliwa kiholela, deni zingine zilichukuliwa na pesa zenyewe hazija akauntiwa, hakuna uwajibikaji kwamba ilifanya nini. Kwa hivyo si kwamba unajua, kuna mtu anasimama anasema serikali yenye imekuja imeshindwa, haina pesa. Hapana, tumewachiwa mzigo mzito sana mbaya. Hata juzi nilikuwa nasema Raila ashukuru Mwenyezi Mungu naombe namwambia asante kwa sababu hukunifanya nikuwe rais, kwa sababu angekuwa rais hata sijui angeanzia wapi. Afadhali huyu hustler anajua ku hustle kutafuta jinsi ya ku solve the problem which are there. If these problems had made a president like ule mzee wetu, ingekuwa shida sana. He should be grateful. Hata hii maandamano awachane nayo. Ashukuru tu Mungu aseme thank you God, huku nifanya president. Nimeona hii shida zote iko Kenya. Wacha Ruto apambane nayo. Na I mean, I'm saying this from my deepest of my heart. Yeah? Because of his age and the problems alikuwa nayo. Mwenye ameweka dini Kenya mzima kwa muda mfupi, kwa hiyo serikali ile ya juzi ya miaka 5, sasa akuwe tena ni patrol yako na huko president, ingekuwa impossible to solve.
Wasiongelee boardrooms ama wasiongelee mahali fiche, ikuje bunge, sisi wote pia tu contribute kwa sababu Kenya ni yetu wote. Makimache ng'al cheking'olole sang olin. Hiyo maneno iletwe katika bunge, sisi tukanyagane katika bunge, ni nyumba ya wazi na iletwe sheria. Hatutaki vitu yenye inaongelewa siku 2 tena watu wanarudi barabara wanasema tulirukwa. Wacha ifanywe peupe.
But I want to urge our brothers that in as much as His Excellency the President has humbled himself to have a negotiation as a nation, please, going forward, let us not erect unnecessary obstacles. We don't want a scenario where when we reach parliament, you start giving conditions and conditions that can prevail our country not going forward. Because we want a voice of reason to prevail. I am sure on our part as Kenya Kwanza, we will be having our lineup soon so that we can now engage the whole nation on how we can move forward. Kwa hivyo nataka kuwaambia kwamba sisi tuko tayari, tutazungumza pamoja.
We don't have a contested election. We have a legit government which was appointed daylight through election, declared by IEBC and confirmed by Supreme Court. So therefore, asking us, let us form another national accord is a dream in darkness. It will not come to pass. We are not going to allow, and we want to ask Raila the earlier the better, let us accept the bipartisan approach. Already we are aware you've appointed your committee from the parliament. I know on Tuesday the president will declare his committee from the parliament. Let the committee meet, and we as members of parliament, we are going to prosecute our matter as independent arm of government and deliver a law that is going to ensure we have an independent commission to oversee the election and boundaries review.